Asubuhi nyingine tena tunakutana katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Mpenzi mtazamaji wetu wa Simamia TV, utakuwa nami Wala TZ kuanzia mwanzo mpaka mwisho mwa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Tunakwenda kuangazia kurasa zote za magazeti zilizoandika habari za michezo na burudani, lakini kubwa zaidi tunakwenda kuangazia Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, ambapo mchezo mmoja ulichezwa hapo jana. Mabingwa watetezi Simba Sports Club waliingia pale mjini Tanga kukichapa na Coastal Union katika uwanja wa Mkwakwani. Pia tutakwenda kuangazia kombe la shirikisho barani Afrika, pia na kauli ya FIFA juu ya kutumia dakika 100 katika mashindano yake. Pia tutakwenda kuangazia taarifa kuhusiana na beki kisiki wa Simba Sports Club. Hapa tunamzungumzia Joash Onyango, nusu mtu nusu chuma. Unaambiwa kuwa Onyango ana habari pale Simba Sports Club. Pia tutakwenda kuangazia habari nyingine kibao kuhusiana na mbio za ubingwa Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans. Lakini moja kwa moja tuanze kuangazia gazeti moja baada ya jingine, tukianza na gazeti la Wamachinga upande wa michezo limeandika kuwa Simba yaichapa 2-1 Coastal Union katika uwanja wa Mkwakwani. Huu ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League ambao ulichezwa hapo jana katika uwanja wa Mkwakwani na Simba Sports Club akaibuka na ushindi wa mabao 2-1 na kuongeza pointi katika mbio za ubingwa, na hatimaye Simba Sports Club anafikisha pointi 41 nyuma ya kinara Dar es Salaam Young Africans. Lakini habari nyingine inasema kuwa mdau wa soka afunguka, amwagia sifa Ntibazonkiza, adai yeye ni kama mvinyo. Lakini habari nyingine inasema kuwa Cristiano Ronaldo amjibu Wayne Rooney, amwambia aache wivu, ni baada ya sakata la kumuita mzee. Mpenzi mtazamaji wa Simamia TV, kama ulikuwa hujui kuhusiana na sakata la Wayne Rooney juu ya Cristiano Ronaldo, hii ilikuwa ni mahojiano baina ya Wayne Rooney na Sky Sports. Ni moja ya chombo kikubwa cha habari huko nchini Uingereza, ambapo Wayne Rooney aliweza kufunguka kuwa usajili wa Cristiano Ronaldo pale Manchester United hauna msaada wowote. Hivyo basi Manchester United inatakiwa itafute wachezaji vijana wenye njaa ya magoli, na Cristiano Ronaldo pamoja na Paul Pogba wanatakiwa kuondoka Manchester United. Lakini Cristiano Ronaldo inaelekea hakupendezwa na kauli ya Wayne Rooney, naye amemjibu kwa kusema kuwa Wayne Rooney hana lolote ila ni wivu tu juu ya mafanikio yake aliyonayo. Hilo lilikuwa ni jibu la Cristiano Ronaldo hapo jana alipoweza kumjibu Wayne Rooney kwa kauli aliyoweza kuitoa Wayne Rooney kwenye mahojiano yake dhidi ya Sky Sports. Lakini gazeti la Raia Mwema upande wa michezo limeandika kuwa Benzema apiga hat-trick Chelsea. Benzema aipiga hat-trick Chelsea. Hii ni kwenye mashindano ya UEFA Champions League ambapo Chelsea walimkaribisha Real Madrid katika uwanja wao wa Stamford Bridge, ambapo Chelsea aliweza kulala kwa magoli 3-1, magoli ya Real Madrid yakiwekwa kimiani na Karim Benzema the top striker kutoka pale Ufaransa. Lakini goli pekee la Chelsea liliweza kupigwa na Kai Havertz, mchezaji huyu kutoka taifa la Ujerumani. Lakini pia unaambiwa kuwa Simba yaendelea ilipoishia, Meddie Kagere airudisha kwenye ramani ya ubingwa. Ni baada ya hapo jana Meddie Kagere kutupia goli lake la 7 NBC Premier League, akiitoa Simba kimasomaso baada ya kuendelea kwa suluhu ya 1-1, mchezo ambao ulipigwa Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club. Simba Sports Club ikianza kupata bao kupitia kwa Bernard Morrison na baadaye Coastal Union wanakuja kusawazisha mchezo ambao unakwenda 1-1 mpaka dakika ya 90, na baadaye Meddie Kagere anaingia kutokea benchi na kwenda kusawazisha bao na kufanya ubao kusomeka 2 1. Lakini habari nyingine inasema kuwa Yanga kila mchezo kwetu sisi ni fainali, Mayele hakamatiki. Habari inapatikana ukurasa wa 19 gazeti la Raia Mwema upande wa michezo. Orlando Pirates yaitisha Simba Sports Club, habari inapatikana ukurasa wa 19. Gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo linasema kuwa Simba yarejea ligi kuu yaichapa Coastal Union 2-1. Onyango rasmi kuikosa Orlando Pirates. Hata hivyo, Onyango atakuwa na nafasi ya kurejea kikosini kwenye mchezo wa mkondo wa pili ambao utapigwa Afrika ya Kusini kati ya Aprili 22 na Aprili 24. Benzema aipiga hat-trick Chelsea, aichapa Chelsea 3-1. FIFA yakanusha madai kutumika dakika 100 kwenye kombe la dunia. Gazeti la Uhuru upande wa michezo limeandika kuwa Morrison Kagere waacha kilio Tanga, serikali chama cha gofu kuteta, Yanga kipigo kwa Azam ni mazoezi ya kuiua Simba Sports Club. Habari inapatikana ukurasa wa 23 gazeti la Uhuru. Gazeti la Majira upande wa michezo limeandika kuwa mnyama bado yupo mawindoni, na habari picha ikimuonesha top striker wa Simba Sports Club Meddie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda, akitupia goli lake la 7 NBC Premier League dhidi ya Coastal Union. Nasib Nabi hawakubali Azam FC. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo linasema kuwa Simba wababe Tanga, na habari nyingine inasema kuwa Tanga yang'ara kikapu kaskazini, Nabi awapongeza wachezaji wake. Na gazeti la Nipashe upande wa michezo limeandika kuwa Simba yafanya yake Mkwakwani, Yanga bado wao, Benzema apigiwa saluti Real Madrid. Na gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inasema kuwa Agrey Mayele acheni tu, bao lake lanunuliwa shilingi 50 milioni. Wakati habari nyingine ikisema kuwa shida iko pale pale, Morrison balaa tupu, Kagere atupia la 7, Kadege Yanga hadi kitanda cha chanjo. Lakini Kadege Yanga hadi kitanda cha chanjo. Mpenzi mtazamaji wa Simamia TV, hizo ni baadhi ya taarifa zinazopatikana katika kurasa mbalimbali za magazeti. Na kwa taarifa zaidi tafadhali tafuta magazeti hayo ili uweze kujua undani wa taarifa hizo. Mpenzi mtazamaji, kama bado hauja subscribe channel yetu, tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha katika mtandao wetu wa YouTube. Niseme asante na nikutakie asubuhi njema.